Katika uongozi wa shirikisho hilo. Katika ujumbe uliotolewa jana, Mwendwa ametoa malalamishi kuhusu jinsi kesi dhidi yake imeendeshwa huku akihamishia mamlaka yake kwa naibu wake Doris Petra. Hata hivyo, uhalali wa hatua hiyo ina tashwishi, kwani serikali mnamo tarehe 11 Novemba ilifanya uamuzi wa kusimamisha uongozi wa FKF na kuteua tume ya muda kuendesha shughuli za soka nchini. Calvin Kodalo na taarifa hiyo.
Katika barua iliyochipuka usiku jana, Mwendwa alisema kuwa anahamisha uongozi kwake naibu wake Doris Petra kwa kuzingatia kipengele cha 42 sehemu ya 8 ya katiba ya shirikisho la soka nchini FKF. Kulingana na sehemu hiyo ya 8, iwapo rais wa shirikisho hilo hayupo, basi naibu wake atashikilia uongozi wa shirikisho hilo kama kaimu. Sehemu hiyo ya 8 ya katiba ya FKF hata hivyo ni tofauti na sehemu ya 9 ambayo inasema kuwa ikiwa nafasi ya rais itakuwa wazi, basi naibu atachukua nafasi hiyo hadi uchaguzi utakaofuata. Barua ya Mwendwa pia imeelezea masaibu yake tangu tangazo la waziri wa michezo Bi Amina Mohamed ya tarehe 11 mwezi Novemba uliosema kuwa umesitisha shughuli za viongozi wa FKF, huku serikali ikisema imeteua kamati ya muda kuchukua hatma za shughuli za soka nchini. Kwa mara ya kwanza akitoa maoni yake baada ya kuingiliwa na serikali kwa tuhuma za ulaghai, Mwendwa aliibua mshtuko wake baada ya hatua ya kumkamata tena mnamo tarehe 26 mwezi Novemba, siku moja baada ya serikali kufunga kesi dhidi yake mahakamani. Barua hiyo ya Mwendwa iliibuka saa chache baada ya